What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV, Msela Media TV, and today we are here in Smiles City, Jacaranda, here in Kayole. And I'm going to be having an interview with one guy from Western Kenya, an amazing guy. First of all, introduce yourself, unaitwa nani?
Kwa majina ni Zakayo ama Tajiri wa Mbegu. Jina la kikanda ni Tajiri wa Mbegu. Hiyo ndio inachukua mtaa yote, kila mahali Tajiri wa Mbegu.
Umeona tajiri wa mbegu
Ni hiyo tu, ni tu mostly.
ama umezaa watoto wengi huku nje ndio kwa sababu ukaamua kujipatia hiyo jina?
Si kuzani kama napanga kama askari ya wanawake.
Nimekuona sana ukimwongelelea Steve K. What's your relationship with Steve K?
Steve K, mimi nikiongea hivi, mimi ni kama mwana wa Wambumuli Dynamic Team, ni kama niko na band na Steve. First of all, mimi mwana wa Wambumuli Dynamic Team. Ukiniona mimi utakuwa umeona band ya Steve K.
Aha.
So Steve tumetoka na yeye mbali, niko kama band yake.
Aha.
So nikiongelea Steve, nikitetea Steve, nakuwa kama among of the band ya Steve K. That is why unaona namtetea.
By the way, umenikumbusha kitu. Most of the songs za Steve K akianza huwa anasema wana dynamic team. What does it mean?
As one dynamic ni kikundi kijumuiya, wana dynamic team. Ni kama timu moja, dynamic ni kikundi moja nzito.
Oh. This year 2025 ni wasanii gani ambao umeona kwamba wamekuwa wakali upande wa muziki maeneo ya Western?
Nimeona Steve K, huyo ameona Steve K ni mtu wa kwanza.
Namba
Hata kila mtu anajua ni king of real music. Namba 2 utaona Opeta wa Mzungu, utapata Milka Wanyenje. Then nimeona kijana wangu nimeona amekuja sana huyu Bajo. Bajo mimi nimeona anafanya kazi poa sana. Hata kama anaonanga ati maybe namchukia kisi kuchukii. Ni kijana mzuri, mimi napongeza kazi yake, amekuja sana. Pia anakimbia kwa sawa. Yeah.
Ni kitu kipi ambacho wewe unapenda haswa katika muziki ama katika nyimbo za Steve K?
Unajua Steve K, kuna nyimbo zingine za unaona kama kuna nyimbo zingine za kimpenzi, mapenzi tu. So unaona kama hii ya Sweet Baby. Hiyo ni mapenzi tu, hata ukiona maybe unaweza pata maybe kama uko na dem unaweza muimbia nyimbo moja ya Steve K. So unaona kama ya Sweet Baby na nyimbo zingine, kuna nyimbo nyingine maybe ni ya kuomboleza.
Aha. Najua umekuwa karibu na Steve K, si ndio? Things that you personally kama tajiri wa mbegu umelearn from Steve K ni zipi?
Steve K nimelearn naye vitu mingi sana kwake. Huyo ni kama mwalimu, ni mentor wangu wa music. Nimelearn kwake music. So nikaa hivi najua music ni nini na music inafaa ufanye aje. So unaona, si anaingia stage vile anaimba vile anafanya kila kitu, mimi najua Steve K vile anafanya.
Ah, wewe ni msanii,
Mimi pia niko msanii pia.
umetoa nyimbo ngapi so far?
Niko na nyimbo karibu mbili hivi, lakini YouTube sijaweka.
YouTube. Uko na nyimbo lakini haziko YouTube. Ziko wapi?
Sijaweka YouTube. Ziko tu bado kwa file tu, lakini sijaweka YouTube kwa sasa hivi for sure.
Una plan kutoa lini?
Hiyo by the end of this month. Tumeplan hapo, nataka nitoe nyimbo nyingine moja. Iko jikoni na Pikato. Pikato anashughulikia hiyo wimbo.
Aha. All this time mbona huko umetoa any song?
Ikishatoka. Ni hicho lazima si ati ukiamka tu unaenda kwa studio unatoa ngoma. Ukiamka unatoa, unakuwa na plan. Si kutoa toa tu ngoma.
Aha.
Unajua huwezi waste pesa uende kwa studio utoe ngoma. Alafu wewe kwa phone utumie watu wasikizange tu wafuicha haiwezi kupenda hivi. Lazima ukitoa pesa ufanye kitu, hiyo pesa inafaa irudishe kitu.
Aha. Are you satisfied kwamba zile nyimbo ambazo unasema kwamba ziko jikoni zinaenda kuwa hit?
Yeah. Mbaya sana. Kama unajua Pikata haiwezi kuleta down. Pikata haiwezi kudisappoint. Shams Media lazima ifanye kitu. Haiwezi kudisappoint. So producer mwenye anaenda kufanya ngoma ni Pikato ndiye kwa anaishughulikia.
Aha.
Yeah.
2025 ni kitu gani ambacho wewe umeachieve kama tajiri wa mbegu?
At least nimejenga nyumba nyumbani. Hiyo ni achievement. Yeah. Yeah.
Any regrets?
Regrets. Regrets ni mapenzi tu. Ma disappoint za wanawake na kuacha ma heartbreak, vitu zingine hivyo, ma regret.
Aha.
Yeah.
Hii mwaka umeachana na watu wangapi?
Karibu wawili watatu hivyo. Yeah.
The reason uliachana na wa mwisho ilikuwa nini?
Listen. Sasa
The reason uliachana na wa mwisho ilikuwa nini?
ni vitu ndogo ndogo tu za ujinga tu, maybe unaweza pata mimi anakuja amelewa nini, mnakutana naye amelewa, wewe hujalewa, anaanza kubehave mbaya tu.
Any relationship advice to Gen Z inaweza kuwa gani?
Kwa relationship kama Gen Z inafaa ni mkaa muelewane, ni kuelewana, sasa ni kuelewana. Haifai ni kuelewana na kujituma, unaona?
Usikize mwenzako. Kama tuseme mi sina, nielewe sina. Ikipatikana kesho utakula. Na kama ni demu azoee kujituma, boy pia azoee kujituma. Si kutegemea mtu mmoja.
Thank you so much for your time.
Yeah.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.
Thank you.